2020 nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Makambako nikiwa nimeshindana na Bwana Deo Sanga almaarufu Japipo. Siku ya jana nimesikia kwenye vyombo vya habari na nimeona mwenyewe mkuu wa mkoa wa Njombe Bwana Anthony Mtaka akisifia kwamba mbunge Deo Sanga wa jimbo la Makambako kwamba ameleta maendeleo na amefanya kazi kubwa kweli kweli, anapashwa kusifiwa. Kwangu mimi na sisi kwa ujumla kama wana Makambako tunaweza kusema mkuu wa mkoa kwa njia moja au nyingine inaweza ikawa aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya anadhani wana Makambako bado ni wajinga, kitu ambacho naamini kama atakuwa amepotoshwa basi ni vyema nikamwambia asirudie kutudhalilisha kwa mara nyingine, kwa sababu hiki kitu sisi binafsi mwaka 2020 wananchi kwa ujumla tulisema tunahitaji kumpumzisha na tulifanya hivyo, isipokuwa mchakato ule haukuwa na haki, haukuwa na taswira ya kuchagua kiongozi ambaye anaweza kuwaletea maendeleo wananchi. Sasa anadai kwamba mbunge ameleta maendeleo. Nataka nimkumbushe tu, pamoja na kwamba walikuwa wanajadili utekelezaji wa ilani ya serikali ya chama chake, kwa sababu na yeye ameingia kwenye hilo jambo, lakini yeye ni kada wa Chama cha Mapinduzi kama mkuu wa mkoa. Sasa anapoingia kuweka propaganda za kusema kwamba kuna maendeleo yameletwa wakati shida bado ni nyingi, maisha bado ni magumu, mambo hayaendi, lazima kidogo sisi binafsi tushangazwe. Sasa ile heshima yake ambayo anayo siamini inaweza ikapotea kwa sababu ya kubali kupotoshwa. Nasema hivyo kwa sababu ya mambo kadhaa yafuatayo. Jimbo la Makambako kwenye upande tu wa miundombinu, mpaka muda huu ninapozungumza, tulitoa sababu ya kutaka kumpokea Japipo tumpumzishe, kwa sababu amekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 15, amekuwa diwani. Jimbo la Makambako limekuwa halipitiki, kata ya Utengule halipitiki kuelekea Makambako mjini, kata ya Mloa kuelekea Makambako mjini, kata ya Kitandililo anajaribu jaribu kuweka ngazi ya kuhakikisha ile barabara inakarabatiwa kila wakati, hata kama haina kiwango cha lami, isipokuwa ni kwa sababu magari yake yote yanayokwenda kuchukua karatasi kwa ajili ya kusafirisha kwenda nchi za nje inapita kila siku maeneo hayo. Hasa ukienda kata ya Mahongole kote huko barabara zipitiki, halafu nasema kwamba amefanya mambo makubwa. Mimi binafsi naweza nikasema naamini wana Makambako kwa shida mbalimbali zote ambazo bado zinaendelea kuwepo, hiki kitu kinatupa hasira. Jimbo la Makambako leo tuna shule ya sekondari moja toka mimi nasoma shule ya msingi mpaka leo, nayo haikuwa ya serikali, ilikuwa ni ya wazazi, NDT Makambako. Sasa unasemaje kwamba ameleta maendeleo? Ni maendeleo yapi kama kizazi hakipati fursa ya 100% ya kuweza kupelekea maendeleo mazuri kwenye engo ya elimu? Kuna shule ambayo ina lengo kwa maana ngazi yake ni shule za kata, zimepewa jina la kwake la Deo Sanga. Nenda kaulize ufaulu ukoje ya shule ya mwisho. Sasa ukifuatilia ufaulu, ukifuatilia maisha ambayo walimu wanaishi, huwezi ukapongeza. Huwezi ukapongeza. Haitoshi, kwenye sisi watu wa Makambako ni watu wa kilimo. Watu tunalima nyanya, tunalima mahindi, tunalima maparachichi, vitu vyote hivyo hatuna masoko. Sasa wewe ni mbunge wa nini ambaye unashindwa kutumia uwakilishi wako kwa 100% kuhakikisha kwamba unakwenda kutafuta mbinu ya aina yoyote ya kuhakikisha tunaweza kupata nini masoko? Ni kitu ambacho sisi binafsi tunasema dhana ya kuendelea kumpumzisha iko pale pale, kwa sababu Makambako ni center. Ukiwa unaenda Zambia, ukiwa unaenda Malawi, ukiwa unarudi Dar es Salaam, ni sehemu ambayo ni center, treni linapita hapo, lakini Hata soko la kimataifa ambalo liliwahi zaidi ya miaka 15 iliyopita kujadiliwa kwamba itabidi pawe na soko la kimataifa limeshindikanika. Ni kwa sababu gani? Tunaamini swala la kumpokea kijiti liko pale pale. Sasa kama mtu kwenye upande tu wafanyabiashara wamekuwa na maisha magumu sana, kwa sababu Makambako ni center pia kibiashara. Wafanyabiashara ni wengi sana pale. Hata wafanyabiashara tu ambao mbao zinazalishwa ndani ya mkoa wetu. Pana soko la mbao pale. Mazingira ya TRA yamekuwa ni magumu. Tumeshuhudia juzi Tanzania nzima na mikoa yote maduka yanafungwa. Yanafungwa kwa sababu huenda weledi wa wawakilishi ni mdogo. Wanashindwa kujua njia sahihi za kuhakikisha kwamba wafanyabiashara watulie kwenye mazingira mazuri. Masuala ya biashara zao ziwe rafiki, lakini wachangie pato la serikali ili kuweza kuchangia maendeleo ya nchi yetu na majimbo yetu. Yeye hilo halipo. Sasa tunategemea nini? Ni aibu. Huku ni kudhalilishwa, kutuhadaa kwa mfumo huu. Haitoshi, sisi tumeona kwa nyakati tofauti. Kuna mfuko wa jimbo, kuna fedha kutoka serikali kuu ambayo itakuwa isaidie wizara mbalimbali, sawa. Kuna fedha kutoka ambalo ni pato la halmashauri ya mji mdogo wa Makambako ambayo ni zaidi ya bilioni 2 na milioni 500. Mfuko wa jimbo ni milioni 34 kila baada ya miezi mitatu zinakuja. Ana miaka zaidi, saizi anaenda miaka 20, hajawahi kusoma mapato na matumizi ya fedha zetu hizo. Sasa unapotuambia kwamba unakuja kwenye vijiji vyetu, unakuja kwenye mitaa yetu, unasema labda unatuchangia labda mifuko ya simenti au sijui unatuchangia sijui fedha ya nini makanisani, sio wapi? Lazima tukushangae. Sisi hatuhitaji fedha za kwako. Tunajua kuna mshahara wa kwako, kuna posho ya kwako. Sisi tunachotaka ni kwako fedha ambazo ni za serikali, huwa unazipeleka wapi? Kwa sababu dhana iliyopo tunategemea tupate nini? Tusomee mapato na matumizi, tuambiwe ikoje. Fedha hizi hajawahi kusoma, hajawahi kutuambia zinaenda kwa nani. Haya mambo tumesema muda mrefu, unasema anafanya mazuri kwa kipi? Zaidi sana hata hizo lami amepeleka kwenye hoteli yake. Lami hazijaenda vijijini. Hoteli ya DS hoteli pale imezungukwa lami kote, lakini ukienda stendi pale ni pachafu. Sasa hebu tunataniana haya mambo haya. Tunataniana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi lazima tuambizane kwa uwazi kwamba tunafanyiana utoto. Tuna zahanati jimbo la Makambako. Tuna mazingira magumu sana. Vifaa tiba havipo. Waganga hawapo. Sasa unajiuliza mtu hata kiugua tu anapata changamoto ambazo kimsingi zimekuwa ni ngumu sana. Makambako haina vyuo vya ufundi. Makambako kumekuwa kuna kuonewa, kunataka kuhamishwa soko la Makambako, vitu ambavyo vyote hivyo yeye yupo na ni mwakilishi wetu. Sasa inapofikia hapa na pale tunaanza kushuhudia kwamba tunaambiwa kunakuwa kuna michango, sisi binafsi tunakuwa tunashangazwa kwa sababu neno michango kwanza lenyewe hata mbele ya mahakama, michango ni hiari. Huwezi ukatuchangisha kabla hujatusomea fedha kutoka serikali kuu ambayo ni kodi zetu wa Tanzania ziko wapi. Huwezi ukatupa ukatuambia tuchangie michango sio ya elimu, sio ya nini, sio ya maafa. Tunapotaka kuchangia maendeleo yetu tunatakiwa cha kwanza tuwekane wazi. Mwenzetu huyu hatuweki wazi. Kuna fedha ya pato la halmashauri ambayo nimezungumza zaidi ya bilioni 2 na milioni 500 iko wapi? Kuna mfuko wa mbunge zaidi ya milioni 34 kila baada ya miezi mitatu ziko wapi? Sasa inapofikia kwamba wewe unatuambia kwamba huyu mtu anafaa, Japipo anafaa kwa jimbo la Makambako, lazima tukuulize. Amekuwa kila siku ni mtu wa ngonjera. Anasema kwamba serikali na mabii na mabii na mabii. Hayo mabii sisi jimbo la Makambako tuliwahi kuyaona. Kama tungekuwa tunayaona tungekuwa tuna maji safi. Tungekuwa tokea mimi nasoma shule ya msingi kulikuwa kuna mfumo wa maji wa tenki kutoka Muhaji huko, lakini nao ulikufa. Kila nyumba jimbo la Makambako wanahangaika kuhakikisha wamechimba kisima. Maji ni meusi. Sasa kila siku ni propaganda. Mwaka 2015 aliahidi nani Magufuli. Mwaka 2020 anakuja kaidi. Yaani Magufuli wa mwaka 2020 anamkosoa Magufuli wa mwaka 2015. Ameahidi bilioni zaidi ya 42 akafeli. Amekuja mara pia anaahidi tena, lakini haija kutokea. Hapo tunatuambia sisi kwamba mtu anafanya mambo mazuri. Hebu unaelewa mambo mazuri yanahitaji kugusa maisha ya kila mmoja kwa kiasi gani? Ni vyema nikasema usipongeze usilolijua. Sisi kama wazao wa mkoa wa Njombe, wazao wa Makambako, kama wahusika wote, Wakinga wote, Wabena wote, wote wanajua kwamba uhalisia wa maisha ukoje. Hatuna maji Makambako. Amekuwa diwani, amekuwa mbunge, nyumba zote za Makambako zina visima vya kuchimba. Maji ni meusi. Hata ukifulia nguo, hata ukifanya hivi ni ngumu, lakini wewe unakuja kutuambia kwamba kuna maendeleo. Waliahidi kwenye ilani zaidi ya bilioni 42 za maji.
Kipindi cha mwaka 2015 tunategemea nini jamani? Tafadhali. Kwa hiyo nafikiri mkuu wa mkoa ni kuombe tu kwa heshima na taadhima na heshima ambayo nimekuwa na kuheshimu, naomba ikiwezekanika iendelee, lakini kwa staili hiyo ukisema uanze kutumika kipropaganda kwa sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini umekuja usiongee mambo ambayo huyajui, na ni vyema ukatangulia kutafiti, kwa sababu sisi ndio wadau wa nini? Wadau wa mkoa wa Njombe na kwa ujumla kwa jimbo la Makambako. Ndugu wana Njombe, naomba tuwe makini na haya mambo na tuungane kuendelea kusimamia haki zetu ili tusiendelee kuburuzwa.